Mtakatifu twakuabudu, Mtakatifu twakuabudu, Mtakatifu wastahili, Mtakatifu wastahili, Mtakatifu wastahili, Mtakatifu wastahili. Mwenguni Bwana ukaja kutukomboa sisi wanadamu.
Oh, roshekera Baba, unastahili peke yako Mfalme, unainuliwa peke yako Baba, unastahili Mungu, unastahili Yesu,
Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Tunainua vinywa tukisema unastahili, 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 mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Unastahili heshima na utukufu, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili Jehova, unastahili Jehova, unastahili Mungu mwenye uwezo, unastahili Ebeneza, unastahili kupewa utukufu Bwana, unastahili kupewa utukufu,
unastahili heshima, unastahili adhabu, unastahili kutukuzwa, unastahili kusifiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili peke yako Baba, unastahili peke yako Baba, unastahili Mungu, unastahili Baba, unastahili Mfalme, unastahili Mungu mwenye nguvu, unastahili Mungu.
unastahili Jehova. Wewe ni mwenye uwezo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa unatupenda, na asante kwa sababu tunaona mkono wako Bwana. Asante kwa sababu wewe ulitupenda upeo. Asante kwa sababu wewe ulitupenda upeo Bwana. Asante Bwana. Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa aina gani Bwana uliotuonyesha? Ni upendo wa aina gani uliotupenda sisi wanadamu?
Hey, hey, oh, robo shikaraba shandaraba,
Hata Bwana ukaacha utukufu wako, acha Bwana ukaacha enzi yako, ukakubali kushuka ulimwenguni kwa ajili yetu Bwana. Hakika wewe ni Mungu wa ajabu.
robo sekeraba shandaraba, bosa karaba kuriantarabaseya.
Wewe ni Mungu wa ajabu. Haufanani na yoyote, haufananishwi na chochote Bwana.
Unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mfalme.
Haufananishwi na chochote Jehova. Tunaliabudu jina lako Bwana. Tunakutukuza Mungu mwenye uwezo.
Heshima zikurudi. Watu wote wa Kristo wanaadhimisha siku ya leo, na wengine wanaadhimisha kwa jinsi tofauti tofauti, kila mmoja kwa jinsi yake. Lakini wacha leo tuone Mungu anasema nini na sisi kuhusiana na siku hii ya leo, siku ambayo ukiitafuta katika historia ni siku ambayo ilikuwa na historia ya kipekee katika ulimwengu tangu ulimwengu kuumbwa, kwa sababu ni siku ambayo Mungu alikuja kukanyaga dunia hii. Alikuwepo wakati alipomuumba Adamu, alipomuumba mtu akamfanya kwa sura na kwa mfano wake. Mungu alikuwa anakuja anakaa na wanadamu, na yeye Adamu na Hawa wanazungumza, walikuwa marafiki, wanaongea, wanafurahi pamoja. Na ikafika wakati urafiki ule ukakoma. Urafiki ule ulikoma kwa sababu mmoja kati ya marafiki hawa wawili alivunja agano. Na alipovunja agano, basi ikawa hawawezi tena kuwa marafiki. Huo ndo wakati Mungu aliifanya nchi ama aliifanya dunia na akakaa hapa duniani akazungumza. Karibu mbele mtumishi wa Mungu. Akazungumza na mwanadamu katika uhalisia wa damu na nyama. Kwa sababu tunapoishi katika dunia ya leo huwa tunadhania kwamba vile Mungu yuko mbali sana. Mungu hayuko mbali, kwa sababu alikuweko hapa. Haleluya. Aliifanya nchi kwa ajili yake na mwanadamu. Nilishawaambiaga kwamba hii ni mbingu yetu, Mungu alitupa ili tuweze kuishi na tukae naye, lakini ikaharibika. Sasa watu hawa walikuwa marafiki, mwanadamu na Mungu. Urafiki wa Mungu na mwanadamu haujaanzia kwenye wokovu, ulikuweko. Sasa tukimwona Yesu hapa anasema katika Yohana Anasema katika Yohana sura ile ya 15 mstari wa 14 nitaanzia. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo. Mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa Yesu Kristo, kama siku ya leo watu wanavyoadhimisha kuzaliwa kwake Kristo Yesu, tunajifunza kuhusu upendo wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko kwenye somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi leo. Leo nataka tujifunze tu kuhusiana na upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kwa sababu hiyo ndio ilimfanya akaja duniani. Kama sio upendo wake asingekuja. Baada ya mwanadamu kuvunja lile agano, ule urafiki ukavunjika, Kristo Yesu akaja sasa, akazaliwa, akawa mtu, akawa anarudisha lile patano na agano la mwanzo ambalo mwanadamu alilivunja. Ndio hapa anasema mimi siwaiti tena nyinyi kwamba ni watumwa, kwa maana mtu yeyote anayempa Yesu Kristo maisha yake anaondolewa kwenye utumwa. Kwa sababu kabla ya kumpa Yesu maisha yako unakuwa ni mtumwa, kwa sababu uliingizwa kwenye utumwa wa shetani kwa sababu ya dhambi. Na sasa unapompokea Yesu unaondoka kwenye ule utumwa, unaingia kwenye kuwa rafiki. Kwa hiyo anakurudisha. Wale ambao tumekuwa hapa nikiwafundisha siku zote nasema kwamba wokovu, mpango wa wokovu ni kurudishwa kwenye uumbaji wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndio hicho ambacho Kristo Yesu sasa anasema nyinyi ni marafiki zangu, na kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu sitawaita tena watumwa. Kwamba ametupa upgrade, ametupandisha cheo, kuturudisha kwenye nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Yohana hii sura ile ya 3 mstari ambaye tunaujua sana na mstari wa ushuhudiaji, wanaokwenda kushuhudia, wanaofanya uinjilisti, wanaohubiri, ni mstari ambao unatumika sana. Sura ile ya 3 Yohana mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo hapa duniani ili kudhihirisha upendo wake kwa mwanadamu ule ambao alikuwa nao mwanzo. Kuna msemo tunapenda kusema, napenda mimi kuusema na watu wengine wanasema, sijui wewe kama unasema kwamba mtu hawezi kutambua kilicho chema wakati uko nacho. Yaani naweza nikawa na wewe ni rafiki yangu wa karibu, lakini siujue uzuri wako kwangu. Utakapoondoka ukawa mbali na mimi, ndio nitaanza kufahamu faida zako zilikuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati yule ambapo mtu umekuwa na kile kitu chema mbele yako, ama yule mtu mwema mbele yako, ukawa hutambui uzuri wake, faida yake, wema wake, unaweza ukamchukulia kwa jinsi yoyote unavyofikiria. Unaweza ukaenda naye kwa jinsi yoyote unavyofikiria, ukamdharau, usimpe ile thamani yake kwa sababu huelewi. Lakini siku akiondoka ndio unasema huyu mtu wakati alikuwepo, kumbe hiki kilikuwa ni cha maana sana kwangu, lakini sasa hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kitu fulani hakipo tena kwangu, kimeondolewa. Nilimsikiliza mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wake, aliachana na mume wake. Alikaa kwenye ndoa, mwisho akaona ndoa mzigo, mume akaona ndoa mzigo, wakakubaliana. Kama walivyokubaliana kuoana, wakakubaliana kuachana, wakaachana. Lakini yule mama sasa ndo akawa anaeleza ushuhuda. Anasema baada ya mimi kutoka kwenye ndoa ndo nilielewa umuhimu wa mume wangu, ambapo sasa siwezi, na anasema hadharani, na ambapo sasa siwezi tena kurudi pale, kwa sababu yani kile ambacho nilikuwa nakidharau sasa naona faida yake, lakini siwezi kukitumia kwa sababu sina tena ile mamlaka ya kuweza kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu, alipotengeneza urafiki na mwanadamu pale mwanzo kwenye bustani ya Eden, mwanadamu aliutambua urafiki ule kama kitu cha kawaida. Na ndio maana hata katika agizo ambalo mwanadamu alipewa hakuweza kulizingatia na akaona ni kitu cha kawaida.
Na katika kuona kwamba ni kawaida, ndiposa shetani alipokuja ikawa rahisi kwake kumsikiliza na akafanya kile ambacho alimsikiliza shetani akafanya Hawa. Na Adamu naye akaenda akapelekewa tunda naye akala. Sasa baada ya kufukuzwa katika bustani ya Eden, ndio inakuja kueleweka umuhimu wa ule urafiki ambao uliokuwepo kati ya mtu na Mungu, ama kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden baada ya mwanadamu kufukuzwa pale. Kristo Yesu amekuja. Siku kama hii leo watu wanasherehekea siku ya CHRISTMASS. Kila mmoja anasherehekea kwa jinsi yake. Wenye kunywa pombe wanakunywa. Kuna watu jana walilewa sana na wengine leo watalewa sana. Na wengine watakufa, wengine watapata ajali, wengine wataumia, wengine watapigana kwenye nyumba zao. Mambo mengi tu yatatendeka leo ambayo sio makusudio ya siku hii ya leo. Kwa sababu Kristo Yesu kuzaliwa kwake alileta ukombozi, hakuleta laana. Alileta ukombozi, hakuleta dhambi. Alikuja kuiondoa dhambi, ndio ujio wake. Lakini sasa shetani anapopoteza ama anapojaribu kuharibu lile kusudi jema la Mungu kama alivyoharibu pale mwanzo, basi analiharibu kupitia mwanadamu yule yule. Nakumbuka juzi tulipokuwa tunajifunza, nikasema kwamba siku ya Jumapili nikasema Mungu alimwambia shetani kwamba utakula mavumbi. Alipokuwa anamlaani nyoka kwamba utakula mavumbi, mavumbi ndio atakuwa chakula chako mpaka mwisho wa maisha yako. Sasa ndio tukaja kutafakari mavumbi haya ni kitu gani. Tukasema kwamba aha, mwanadamu naye ni mavumbi. Biblia inamsema mwanadamu kwamba ni mavumbi na mavumbini utarudi. Na shetani sasa amekuwa anatutafuna sisi na kutula. Sisi tumekuwa chakula cha shetani kwa sababu ni neno Mungu amelisema. Kwa hiyo sisi ni chakula chake. Furaha ya shetani, shibe ya shetani ni sisi mwanadamu anapofanikiwa. Na kuharibu kwake kusudi la Mungu haliharibu kwa njia nyingine isipokuwa kumpitia mwanadamu, maana ndiyo chakula chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kabisa kwamba pale mwanzo alifanya vile, na sasa hivi ambapo Kristo Yesu kama Biblia inavyosema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Neno hili lina sound ama linaonekana kwamba ni neno la kawaida sana, kwa sababu tupo tunaishi leo, kwa sababu neema ya Mungu ipo, kwa sababu Kristo Yesu alizaliwa. Na leo kila siku watu wanalia. Sikiliza nikueleze kanisa, kuna wakati utafika hii CHRISTMASS mnaosherehekea mtaisherehekea tena kama hutapata nafasi ya kuondoka na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndani ya CHRISTMASS kuna uharibifu ambao shetani anafanya. Ni wangapi mmekuwa mkisikia watu wanasema Xmas wakifupisha? Si mmesikia? Nyinyi si mmesikia? Na wengine mnasemaga. Hivi mnaelewa maana ya X ni kitu gani? X ni ngono. X ni ngono, ni sex. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwekaga picha zao kama ina sex sana, utasikia ni XXX, wanaweka mara ngapi ngapi, wanajua wenyewe. Kwamba kuonyesha kwamba hii uko ndani ndio utakutana na hivyo vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani kazi yake ndio hiyo, kuharibu kile kilicho chema. Kwamba maana ya CHRISTMASS ni Christ Mass, kwamba ni ibada ya Kristo, kwamba ni ibada takatifu ya ujio wa Mungu duniani. Siku Mungu aliikanyaga ardhi hii tena Bwana kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliikanyaga akiwa na Adamu, mara ya pili anaikanyaga kwetu sisi kama Adamu wake, kuja kuturudisha kwenye nafasi ya uumbaji. Kama shetani alivyofanya kule mwanzo, kafanya tena na sasa. Ameondoa lile kusudi, ameondoa ile ibada, ameondoa lile kusudi maalum la siku ya leo, akaweka siku yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akayafanya ama akasema mambo yake. Sasa mimi niseme na kanisa, sikulazimishi, lakini ningekuomba achana kusema na hiyo kitu ya Xmas. Hata ukiona kadi, ukiona chochote kimeandikwa Xmas usipelekee mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake una promote, unainua kazi za shetani pasipo kujijua. Tumefanya hivyo sana kule nyuma, lakini wacha leo ingie ndani ya ufahamu wako uweze kuelewa kwamba huo ni mpango wa Ibilisi. Watu wameenda katika namna hiyo kwa muda wa miaka mingi, lakini siku ya leo ambaye ni siku tunasema ni ya CHRISTMASS, tunapashwa kutambua kwamba Mungu alikuja duniani, aliupenda ulimwengu, akakupenda wewe. Hata kama wakati alikuja ulikuwa hujazaliwa, lakini uko katika system ya nyakati hizo, wakati huo na majira hayo. Hauko kwenye nyakati zile za nyuma za Agano la Kale. Umezaliwa katika wakati ambapo Kristo Yesu amezaliwa. Na kama umezaliwa katika wakati huu, hili linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wa kule nyuma pia liliwahusu. Ndio maana Kristo Yesu alipokufa, alishuka kuzimu, na wale walikuwa wamekufa walifufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wale walikufa kabla Kristo hajazaliwa, kabla Kristo hajaleta wokovu, Wakafa kwa sababu wasingeweza kuingia mbinguni, kama inavyoeleza katika Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwamba wasingeweza kuingia hata kina Abraham, hata kina wote, kina Nuhu, hakuna mtu aliyeweza kuingia, ni mpaka apite katika mlango ule na njia ile. Kwa hiyo ndio ilimgharimu Kristo Yesu kwenda kuwatoa, kuwahubiria injili yake sasa ya wokovu, ili waipokee ile neema na kibali cha kuweza kuingia mbinguni. Ndio maana wakatoka kule makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ni upendo ambao Mungu aliuonyesha kwetu sisi wanadamu. Na kwetu sisi sasa tunaupokea upendo huo kwa njia ya wokovu, kwamba sasa tumeokoka, tumepata ule upendo ambaye ni wa Mungu. Sasa upendo huu ambao tumeupokea ni upendo wa kudumu, sio upendo ambao unaokoma leo ama ulikoma jana ama ulikoma juzi ama utakoma kesho. Ni upendo ambao ni endelevu, ambao umeanza duniani, yani tunautendea kazi hapa duniani na tutaishi nao kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba upendo huu ambao tunaosema haukomi ni upendo wa agape. Ziko upendo za aina nyingi. Kuna upendo huu wa agape ambao ndio upendo wa Mungu, upendo ambao hauhesabu mabaya, upendo ambao tunauona katika Wakorinto ile wa kwanza sura ile ya 13, upendo ambao hautakabali, upendo ambao hata mtu akikukosea unaweza ukamsamehe, upendo ambao hauwezi kuweka kinyongo, upendo ambao unaheshimu, upendo ambao unajali, upendo ambao hauna kiburi, upendo ambao ni upendo wa ajabu, upendo ambao ili uwe na upendo huo sasa unamhitaji huyu Yesu Kristo aliyeleta upendo huo hapa duniani akae ndani yako. Ndio maana nikasema kwamba upendo huo haunaga kikomo. Sasa wewe ukifikiri utakaa na Yesu asubuhi, mchana hayuko na wewe, ukae na yeye mchana, jioni hayuko na wewe, ulale naye usiku, asubuhi ukiamka kwenye shughuli zako hauna Yesu. Upendo huu hauwezi kukaa ndani yako. Na ndio maana katika maisha yetu tunapoishi tunakutana na makwazo mengi yanayotukwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui niseme nini, lakini nikisema kwamba tunakutana na makwazo mengi yanayotukwaza, makwazo hayana budi kuwepo, Biblia imesema. Maana tunaishi katika ulimwengu uliojaa kila aina ya mambo. Tunakutana na watu wa aina tofauti tofauti, watu wenye tabia tofauti, na ndio hao tunaishi nao. Lakini sasa kwazo lake lisinikwaze mimi, kwamba kwazo lake linapokuja likutane na Kristo Yesu aliye ndani yangu katika ule upendo wake wa agape. Huo upendo ndio una punch sasa, lile kwazo halinikwazi. Lakini leo watu tumeokoka, nasikia mtu anasema umenikwaza, umenikwaza. Umekwazika wewe, wewe uliyekwazika ndio una kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna sababu ambayo imekufanya wewe mpaka ukakwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una tabia ya kusema neno hilo, ndugu huyu amenikwaza, sijui umenikwaza, acha. Maana yake unapokuwa kwenye kukwazika, ina maana shida iko kwako, shida sio ya yule. Biblia inasema kwamba wabaya waliumbwa kwa kusudi la ubaya. Hao wapo, huwezi kuwafukuza hapa duniani. Kama jinsi ambavyo huwezi kumfukuza shetani hapa duniani, na hao wabaya huwezi kuwafukuza. Maana waliumbwa kwa kusudi la ubaya. Mithali inasema. Na kama waliumbwa kwa kusudi la ubaya, ina maana wana kazi. Ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu ili kukuweka wewe sawasawa na kuniweka mimi sawasawa, ili lile kwazo wanalokuja nalo litengeneze maisha yangu. Itakapofika mahali ambapo nitaona wewe unaniumiza, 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 alafu unafika mahali naumia, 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 inafika mahali unaniumiza, yani tunaenda, inafika mahali unaniumiza, alafu iwe yale maumivu yako unayoniumiza yanapenya, yanapita, yanaenda, yanayeyuka, yanaenda. Basi nimemtambua yule mbaya aliyeumbwa kwa kusudi la ubaya. Lakini kama utaweza kumtambua, ndio tunakwazana kila siku, tunaumizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upendo ule wa agape, ambapo ndio huo Yesu aliuleta, ambao ndio huo ambaye Mungu alimpenda nao mwanadamu, akaacha kuhesabu mabaya yetu, akaacha kuangalia tulivyomuumiza. Kwa sababu kama ni kuhukumu, sidhani kama dunia ingekuwepo leo, isingekuwepo. Lakini kila alichokuwa akifanya, tunaangalia wakati ule wa Nuhu, anataka kuharibu kabisa, lakini anakutana na kuna Nuhu yuko pale mwenye haki, basi nitajipatia uzao kwa huyu. Anamwambia yeye tengeneza safina uingie pale. Ila hata hiyo ni roho ya huruma sasa na upendo wake ambaye aliendelea kuonyesha tokea kule mwanzo kabla hata Yesu ajaje. Anamwambia Nuhu, yeyote kati ya hao watu wananifanyia vibaya sana, lakini yeyote kati yao Atakayekubali kukusikia wewe tu akaingia ndani ya safina amepona. Ina maana ule upendo wake umevuka mipaka ya maumivu, umevuka mipaka ya kuhesabu. Yaani hata ukafanya nini. Na ndio upendo huo ambao Mungu Kristo Yesu anasema ukikosewa na ndugu yako hata mara 770 na samehe. Kitu ambacho hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu kuexperience huu upendo ambaye Mungu aliuonyesha katika kuzaliwa kwake Kristo. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe tu kuiacha enzi na mamlaka. Wewe ukiambiwa nenda kahubiri vijijini, unaanza kuhesabu nitakuta nini kule? Nitakuta kitanda, nitakuta nyumba namna gani? Nitakula chakula gani? Ni kitu gani? Sasa yeye hakuangalia hii dunia ni chafu namna gani. Lakini kwa vyovyote vile katika ufalme wake dunia ilikaa, hata choo ni afadhali ni safi. Lakini dunia ilikuwa ni chafu sana, ila alikubali kuja hapa duniani. Ndio maana leo tunasema Yesu amezaliwa. Alikubali kuikanyaga hii ardhi. Alafu mbaya zaidi pia hata mahali pa kuzaliwa. Unajua kuna vitu tunatakiwa tujiulize, hata kuzaliwa kwake. Kwani Mungu alishindwa kutoa watu kwenye hoteli? Hata kuzuia hoteli moja nini mgeni asiingie, si aliweza? Kwani alishindwa kuzuia ama kumfanya mtu awapokee? Si angeweza? Lakini alizuia. Yaani kuhakikisha kwamba alitaka kuudhihirisha ule upendo wake kwa mwanadamu. Kwamba hata ujio wake pia ulikuwa sio wa shamra shamra. Pamoja na kwamba leo tunafanya shamra shamra, lakini ujio wake ulikuwa sio wa shamra shamra. Mtu alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Unasherehekea nini pale kwenye hori ya ng'ombe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mahali ambapo hapatamaniki, ng'ombe wako hapo na yeye anazaliwa pale, unafanya sherehe gani pale? Lakini kitu gani ambacho tunapaswa kujifunza hapa? Tunapaswa kujifunza kwamba kusudi ama kwa sababu gani yeye alikubali akazaliwa pale kwenye hori ya ng'ombe. Kwamba Mungu alikubalije mpaka akaja akazaliwa katika hori ya ng'ombe. Ni kudhihirisha ule upendo wa kweli, upendo ambao unavuka mipaka yote. Lakini leo hatuwezi sisi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachagua. Sasa upendo wa Mungu hauchagui nani umkumbatie, nani usimkumbatie, nani uwe karibu naye, nani usiwe karibu naye. Kwa sababu sasa hivi unakuta mtu anaangalia nitafaidi nini kwa huyu, ndio sasa anakuwa karibu yako mwenyewe. Huyu nikikaa naye nitakuwa karibu yake. Lakini upendo sasa kwa namna hiyo hautumii upendo huu wa agape. Maana kuna upendo nyingi, kuna upendo wa Eros, kuna upendo wa Phileo. Sitazungumza habari hizo. Tutakuja kujifunza hasa habari za hizo upendo zingine. Lakini ziko upendo za aina nyingi ambazo zina sababu zake. Lakini sisi tunataka tuangalie huu upendo wa agape. Upendo ambao una mapana yasiyokuwa na ukomo. Upendo ambao uliweza kuruhusu mbingu ikahamia hapa duniani. Ni upendo ambao ni wa ajabu sana, ambao katika upendo huo sisi tunapaswa kuwa nao. Sasa tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba kama jinsi ambavyo Mungu alidhihirisha upendo wake katika kuzaliwa kwake Kristo Yesu hapa duniani, na akakubali kuja kukaa na mwanadamu kwa mara nyingine, kwa sababu mwanadamu alimwasi pale kwenye bustani ya Eden. Sasa amemrudia mwanadamu kwa sura ya rohoni, ambapo sasa anaishi na sisi katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba kile kilichokuwa kinafanyika pale katika bustani ya Eden na Mungu na Adamu wakiongea, wakifurahi, whatever walichokuwa wanafanya, ndicho kinafanyika sasa, ama ndicho kinachotakiwa kifanyike sasa kwa mtu aliyeokoka. Nataka niseme nini? Nataka niseme katika upendo huo ambapo Kristo huyo aliyebeba upendo huo amekaa ndani yako. Akikaa ndani yako, kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani yako havipashwi kuwepo tena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya kutokufahamu kwetu sisi kama kanisa, wacha leo ufahamu. Tujifunze kuhusiana na mwanzo wa upendo wa Mungu na mwisho tunaelekea wapi. Kwa sababu Kristo ni kweli alizaliwa na alikuja duniani.
Kuna kitu alileta, na kile alicholeta basi twapaswa kukipokea, ni wokovu, uzima wa milele. Alituletea tena ule uzima wa mwanzo ambaye Adamu aliupoteza na sisi tukaupoteza. Tumekuja kuupokea kwa njia ya wokovu, na kwa sababu tumeupokea sasa twapaswa kuishi nao, ambapo katika huo tunaingia kwenye ile Edeni, ile furaha ya milele. Labda niseme kwamba kuna vitu vinaendelea hapa duniani ambavyo hatuvifahamu. Wacha tuvifahamu leo kwa sehemu. Tunafahamu kwa sababu tunayaona yakitendeka na kwa sababu yameandikwa kwenye Biblia kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Ni kweli tunaishi katika nyakati za mwisho, lakini mimi nataka niseme kwamba hatuishi tena katika nyakati za mwisho. Tunaishi kwenye ile age, kwenye mwisho wa wakati wa mwisho. Sijui kama utanielewa. Ule upendo ambaye Mungu alianza nao pale bustani ya Eden alipomuumba mtu, upendo huo akauleta tena kwa njia ya wokovu, ambaye atarudi tena katika upendo huo huo wake kuja kuwakirimu wale ambao waliishi ndani ya upendo huo. Kwa sababu kuishi ndani ya upendo huo ni kukaa na Kristo ndani yako. Kukaa na Kristo, yani kumfanya Kristo akae ndani yako, ni wewe sasa kuyaishi yale yaliyo mapenzi yake, ambaye ndio hao wanaokuja kuwachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeisikia sana habari hiyo kwamba Kristo atakuja kuchukua kanisa lake. Lakini nataka nikueleze ya kwamba wakati huu usishangae, sikwambii kama anakuja kesho. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba majira tunayajua, lakini ile saa hatuijui, hata yeye mwenyewe haijui, mwana wa Adamu. Lakini usishangae ukaona kesho ndio hilo limetokea. Usishangae ukaona leo hilo limetokea. Nataka kusema hivyo nikitaka kusema kitu gani? Tulipofika mwaka wa 2000, tulipokuwa kwenye 1990 hizo 99, 98, watu wanakuja kuingia mwaka 2000, kulikuwa na taharuki. Hivi kuna mtu alikuwa hajazaliwa hapa mwaka 2000? 2000, 2010, 2020. Ni kweli kuna mtu anaweza kawa yuko chini ya miaka 20, si ndio? Kuna mtu alikuwa hajazaliwa. Hey, miaka imeenda. Wakati huo tulipokuwa tunaingia kwenye mwaka 2000 kulitokea taharuki. Kwanza sasa hivi naona hakuna taharuki. Tunaingia kwenye 21 century, karne ya 21, lakini hakuna mtu mwenye kujua nini kinaendelea. Na wakati kwa tunaingia kwenye 20, ulimwengu ulitaharuki. Watu walikuwa wanajua, wanangojea kwamba hii mwaka 2000 haitafika mwisho, Yesu atakuwa amerudi. Kwa sababu walikuwa wanatazamia chochote, kwa sababu yale yalikuwa yametabiriwa na ya kuzungumziwa habari za mwisho yalikuwa yameshaanza kutokea huko. Kwa hiyo yalikuwa yameandikwa kwenye Biblia yalikuwa yanaendelea kutokea. Kwa hiyo watu wakajua kwamba huu ndio wakati, huu ndio wakati, huu ndio wakati. Miaka 10 imepita. Sasa hivi tunazungumza, tunaondoka tena kwa mwaka 2020. Tunaingia mwaka 2021. Sasa mwaka wa 2021, kwanza niulize tu kwamba mwaka wa 2020, hebu tutoke rohoni turudi duniani sasa. Kwa sababu tunaishi hapa duniani na hayo mengine yatatokea hapa duniani na yanatokea hapa duniani, lakini yakiwa katika mwelekeo wa kutuandaa sisi katika hayo ya rohoni. Nani alijua mwaka 2020, huu mwaka tumekuwa nao, kungekuwa na corona? Kuna mtu alijua? Tulianza mwaka vizuri. Mwezi wa pili mimi nimeenda nimezika Moshi mdogo wangu. Hakuna nini wala nini, tumekusanyika, tumefanya kila kitu, nimerudi. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, sijui ni Jumamosi, huyo nikaenda South Africa. Nafika tu airport, kumbe huko ilikuwa imeshaanza kuonekana. Tukapo tunapimwa. Tumepimwa kuingia, ukikuta una temperature homa iko juu unawekwa pembeni, unapelekwa hospitali. Nikapita. Tumeingia wiki ya kwanza tu, namaliza wiki ya pili lockdown. Yaani ni ile tu kwamba kap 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 kap. Wakati hata bado mimi sielewi corona ni nini, kwa sababu nimetoka Tanzania hakuna corona. Nafika kule airport nakuta tunapimwa. Unafika ninakokwenda namaliza wiki, bado nikiwa sijaelewa corona ni nini, nasikia lockdown. Nimeingia South Africa kukiwa na wagonjwa 103. Namaliza wiki moja wamefika wagonjwa 530. Wakaweka lockdown. Ndio hiyo imechukua miezi na mpaka sasa hivi kuna watu ambao bado wako lockdown hawajatoka. Nataka kusema nini katika hiyo? Sizungumzi habari ya corona wala sitaki kufundisha kuhusu corona. Lakini ninachotaka kusema ni hiki.
Watu wengi wamefikiria kwamba corona ni ugonjwa. Mimi nataka nikwambie corona si ugonjwa. Ule sio ugonjwa na kamwe hautakuwa ugonjwa. Kwa sababu ile ni mbegu ambayo imepandwa. Na hata watu wakaomba vipi, niwaambie corona haitaondoka. Itaenda ikibadilisha sura. Sasa hii imebadilisha sura. Imekuja na sura nyingine. Na imeingia South Africa, iko sijui nini Uingereza, sijui wapi wapi. Watu wamerudishwa tena lockdown ndani. Kwa sababu huo sio ugonjwa kama tunavyoona malaria, tunavyoona sijui ugonjwa gani ambao unatibika katika hali ya kawaida. Hili jambo ambalo mnaloliona ndilo ambalo linaandaa sasa mazingira ya kuingia katika nyakati nyingine. Wakati ambapo Kristo Yesu anakuja sasa mara ya tatu na ule upendo wake. Kwa maana yake ni kwamba wakati watu wanaandaliwa kuingia katika majira nyingine, Kristo Yesu ataudhihirisha upendo wake kwa wale watu wake wanaokaa ndani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu tuliookoka tusikae tu tukaenda kama vile hatujui tunaenda wapi. Tuyatambue majira na nyakati. Wakati tunaoishi sasa hivi, yako mambo sitayasema leo, tutakuja kujifunza wakati tutajifunza wakati wa mwisho, tunajifunza nyakati za mwisho, nitaelezea hayo. Yako mambo ambayo yamekuwa yanafanyika. Wacha na hii corona. Hii corona inamwandaa mpinga Kristo. Hii iko kazini inamwandaa mpinga Kristo na sio ugonjwa. Yako mambo ambayo yalifanywa na maraisi na yani wakuu ambao ni wakuu wa nchi. Sijui kwa nini nayasema haya. Neema Mungu itoshe. Yalifanyika na wakuu wa nchi, lakini yalikuwa yanadhihirisha ama kusogeza ama kuitimiza majira na nyakati fulani, na zikapita. Sasa tuko katika majira hii. Ndio maana nikasema kwamba hakuna aliyejua mwaka 2020 kutakuwa na corona. Na mwaka 2021 kuna mambo mengine yanakuja kutokea. Kwamba siku zote ninapofundisha hapa nawaambia, msije mkafikiria kwamba dunia ulioishi miaka 10 iliyopita utaiona tena. Hautaiona tena. Maana dunia haitarudi nyuma, inaenda mbele. Na huko mbele inakoenda inaelekea mwisho wake. Inaelekea kule ambapo Biblia imesema kwamba inaenda kunjwa kunjwa kama karatasi. Ndiko inakoelekea. Lakini kwa mtazamo mimi hapa naitafuta dunia niliyoishi enzi yangu, siioni tena. Nyinyi mnafikiri hii dunia sasa hivi ni dunia, haipo. Natafuta ile sweetness, ule uzuri, utamu wa dunia tulikuwa tunaishi nao, siuoni tena, na kamwe hautarudi. Kwa sababu sasa tunakapta majira haya. Leo hii mpinga Kristo anaandaliwa na Biblia imemruhusu aandaliwe, lakini sio kwamba Mungu ameondoa upendo wake. Ule upendo wa lile kusudi lake juu ya wanadamu uko pale pale, lakini ni kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu akisema yule atakayekusikiliza akaingia ndani ya safina basi atapona. Na upendo ndio ule ule ambao aliuonyesha pia kwa Lutu kwa rehema za Abrahamu. Akamwambia Lutu, toka na watu wako. Binti zake Lutu walikuwa na waume zao, lakini walizama na Sodoma. Na mke wake Lutu akageuka jiwe la chumvi. Na sasa hivi na majira hayo yapo kwamba sasa kuna upendo ambaye Mungu anakwenda kuudhihirisha tena katika kanisa lake. Upendo huo ni ule unaoambatana na kanisa kuchukuliwa kwenda. Yaani hili ulifahamu. Usije ukaishi ukisherehekea furaha ambayo kesho utajikuta mahali kwengine. Utambue ule upendo ambaye Mungu aliuleta hapa duniani, ambao upendo huo unaishi hauna kikomo, na upendo huo unarudi tena kwa sura nyingine, lakini upendo huo sasa hauji kudhihirishwa hapa duniani, unakuja kuchukua ili kwenda sasa kufurahi pamoja na Bwana katika ile karamu ya miaka mitatu na nusu, miaka 7 tukiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo pale mahali hukumu ya watakatifu itafanyika, kwamba ule upendo wake ambaye wewe uliupokea ukakaa pamoja naye, ukakaa ndani yake, ukamruhusu naye akakaa ndani yako, ukaishi katika mapenzi yake, ndio anakwenda kukupa reward, anakwenda kukutunukia taji yako ya haki. Wakati kwa kwenye prayer summit hapa nilifundisha nikasema kwamba tunadhihirishwa wakati huu. Sasa hapo ndipo tunapodhihirishwa kwamba unaenda kuipokea ile taji yako ya haki, kwamba uliishi katika haki yangu, Mimi Kristo ulipokuwa hapo duniani, kwamba uliutambua ule upendo na ulitambua kuja kwangu duniani kwamba nilikuja kwa kusudi gani. Tuko tumeokoka lakini hatutambui ujio wa Kristo ulikuja kwa sababu gani. Na ndio maana tumefika mahali tukageuza wokovu kuwa dini. Wokovu sio dini. Leo hii tuko katika wokovu lakini hakuna, ni wachache walio ama wanaotambua majira ambayo tunaishi nayo, kwamba ni majira ambayo yatupasha kukaa katika sura nyingine. Kwamba kama mwaka jana ama mwaka huu, nikwambie Mungu akikupa neema ya kuvuka, kama mwaka huu ulikuwa unaishi kwa kucheza cheza, badilisha sura na mtazamo wa mwelekeo wa maisha yako. Badilisha. Badilisha. Kwa sababu ulivyoiona jana hautakuja kuiona tena. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wawili watakuwa wamelala, mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Tutakuwa kwenye ibada hivi tumekaa, kama ndo atakuja tukiwa kwenye ibada, ataweza kwenda mmoja na wengine tukabaki hapa, ama wataenda wawili. Neema ya Mungu itoshe, tuende wote. Lakini tutaenda tukiwa na jinsi gani? Tutakapoamua kubadilisha mtazamo na mwelekeo wa kuishi kwetu, tuweze kutambua kwamba Kristo alizaliwa hapa duniani kwa kusudi gani, alafu niishi katika kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niweze sasa kupokea ile nafasi ya pili na nafasi ya tatu ya kuingia, kwa sababu kwenye wokovu ni nafasi ya pili tumeipokea. Nafasi ya kwanza iliharibiwa na Adamu. Nafasi ya pili Kristo Yesu ndo amekuja kuturejeshea, na ndio tunaishi katika wokovu. Nafasi ya tatu ndio huo upendo wa tatu anaokuja kuudhihirisha katika kutuondoa hapa duniani. Yaani anakuja sasa kututenga na uharibifu. Nikwambie wewe usiyefahamu, unaweza ukafikiri kwamba ni hadithi ama hekaya za Abunuwasi. Sijui kwa nini nasema habari hizi, lakini nataka kusema hivi. Wakati Kristo anapokuja kudhihirisha upendo wake wa mara ya tatu, akishaudhihirisha huo, ile neema inafungwa. Neema aliyoileta, ndio maana nikasema kwamba ujio wake, kwanza uelewe kwamba mara ya kwanza katika uumbaji wake Mungu alimleta mwanadamu duniani akampa mamlaka na umiliki. Mwanadamu alipopoteza, Kristo Yesu amerudi kurudisha ule upendo na kumletea mwanadamu neema. Ndio maana tunaita nafasi ya pili, kwamba wewe hukustahili lakini nimekustahilisha. Sasa tembea ndani ya neema hii, kwamba huna uwezo tena wa kumiliki kwa sababu ulishamthibitishia Mungu kwamba huwezi. Huna uwezo wa kusimama katika mamlaka, maana ushamthibitishia Mungu kwamba huwezi kusimama. Sasa mimi Kristo nasimama badili yako. Sasa wewe tembea kwenye hiyo neema yangu uweze kumiliki. Kwa maana kwamba dunia, kwa nini tumepewa neema? Kwa sababu shetani alipokabidhiwa dunia hii, kwa kukabidhiwa kwa maana dunia kulaaniwa, shetani aliweka misingi yake ya utendaji hapa duniani. Sasa hatuwezi sisi kushindana na ile mamlaka ambayo hapa juu yangu ufike unakotakiwa kufika. Na ikifika sasa katika safari yako hii, unaenda, tunaenda, ndio kuishi kwetu, ndio maisha yetu ya kila siku, ndio matendo yako ya kila siku. Itafika sasa wakati atasema, aha, wakati wangu wa kuinama umeisha, nasimama, hamtapanda tena hapa. Ndio anawahamisha sasa wale walioipata hiyo nafasi, waliotambua na kuweza, wakapanda juu ya mgongo wake, wakatembea naye, wakamfanya yeye awawezeshe kufika katika hatima yao hiyo ya mwisho. Ndiposa sasa anakuja kuwatengenezea mazingira. Sasa baada ya kukomesha kipindi hichi ambacho ndio tunakifurahia, lakini yatupasa tujue mwisho wake, kwa sababu ndio tuko mwisho. Tusizungumze habari ya miaka 2000 iliyopita kila siku. Tumeshahama huko. Tunazungumza miaka 2000 iliyopita, sasa tena imeshapita, nafikiri ni 2000 na sababu tangu nimesikia 2000 ilikuwa ni hata miaka 10 imepita. Kwa hiyo ni zaidi ya 2000. Sasa tunachuchumilia yale yaliyo mbele yetu, kwamba tunakimbilia kwenda kupokea ile taji. Lakini swali linakuja, je, nastahili? Naweza kupokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, atakapokuja kudhihirisha, ngoja niwaambie, mimi hapa, yule ni mimi. Huwa nasema Bwana Yesu, ni afadhali mimi unichukue kabla ya unyakuo. Kwa sababu yani kunichukua kwa maana nife, nilale. Kwamba na unipe nafasi ya kuaga. Unipe nafasi ya kusema maneno yangu ya mwisho kwa wale walio karibu yangu. Ninayo ambaye nataka kusema nayo. Sasa hiyo ni nafasi ambayo ukiweza kuipata, utaweza kuipata na nafasi pia ya kutengeneza kama umeharibu. Lakini inapofika wakati anafunga hichi kipindi cha neema, akasema sasa haya ndo anachukua watu, kuna hatari ya wengi kuachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya hali ya mazoea tuliozoea kuishi nayo. Unajua tumezoea tunalala, tunaamka asubuhi, unapanga mambo yako unaenda. Na hivi tuko twajua jioni itafika, twajua usiku itafika, twajua tutalala, twajua kesho tutaishi. Lakini hakuna ajuaye kwamba kesho itafika kwako ama itafika kwetu sote. Ila nataka kusema kwamba mwaka huu wa 2020, wiki hii moja iliyobaki, naomba kusema na kanisa, kanisa lijipange, kanisa lijiandae, kwa maana wakati ambao tunakaa nao sasa, chochote chaweza kutokea. Chochote chaweza kutokea. Mfumo wa akili yako uliozoea kufikiri nao juu ya maisha yako, badilisha. Badilisha. Mfumo wa utendaji wa maisha yako ambao umekuwa unaishi nao kila siku, badilisha. Kama ulikuwa unampa Mungu lisali moja na wewe unajipatia masaa 23, badilisha, geuza, jipatie saa moja, mpe masaa 23. Ili akirudi akukute kwenye kujiandaa. Akirudi akukute kwenye kujiandaa. Mfumo unaoendesha sasa hivi dunia, dunia inaingia kwenye utawala mmoja. Tuko Tanzania, watu hatujui nini kinaendelea. Lakini ndivyo ambavyo utawala wa mpinga Kristo utakavyokuwa. Utawala wa mpinga Kristo hautakuja kutawala kwa jinsi nyingine yoyote, bali utautawala dunia kwa mfumo mmoja. Na haya yote ambayo tunaona, sijui corona, sijui lockdown, sijui nini, ndio maana nikasema kwamba corona sio ugonjwa, kwa sababu ni mfumo ambao umetengenezwa, umeandaliwa. Mungu alisema juu ya wakati huu, lakini hakusema juu ya mfumo. Kama alivyowaambia wana wa Israeli kwamba anamwambia Musa anawatoa Misri anawapeleka Kanaani, kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa, lakini hakuwaambia watakutana na nini jangwani. Sasa Mungu amesema, tutasoma, amesema nini kinakwenda kutokea na watu wataishi vipi, lakini hakuzungumza ni mfumo upi utakaotumika. Huko nyuma miaka kama 20 imepita, tukawa tunawaza, tukisoma tunawaza, tunasema watu watagongwa, sijui watu watakuwa wametengeneza muhuri, watakuwa wanagonga watu hapa, hizo chapa zao za 6 6 6. Tukawa tunawaza tu kama wanadamu. Wakati huo teknolojia ilikuwa haijaja. Kulikuwa hakuna kitu kama kompyuta. Kulikuwa hakuna kitu kama simu hizi za mkononi. Simu zilikuwa zile za ofisini za kushika hivi na ile coil ya waya. Kulikuwa hakuna. Lakini leo hii mimi nakaa hapa Tanzania, hapa Kibaha, naweza nikaagiza kitu Ulaya na kikanifikia bila mimi kukanyaga Ulaya, bila mtu kusafiri kwenda. Watu hawaelewi ni kitu gani kinachofanyika, lakini ni mfumo ambao unaandaliwa wa namna ya kumiliki na kutawala watu kipindi hicho ambacho Bwana atakuwa ameshakuja na neema na upendo na kudhihirisha upendo wake kwa mara ya tatu. Dunia imefika mahali sasa hivi tuko hapa, sisi tunazungumza habari ya rais wa nchi. Na sasa hivi wako watu wameshaanza kugombea urais wa utawala huo. Sasa katika hayo wanataka kuyafanya, ndio huu mpango wa corona ukaandaliwa.
Kwamba watu washindwe na uchumi na nchi zishindwe na uchumi, kwa maana kwamba watu wamekaa nyumbani na watu wanarudi tena kwenye lockdown. Kuna lockdown nyingine inakuja mbaya sana, mbaya, achana na hii iliyopita juzi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapingana na ule mfumo wao wanaotaka kuufanya. Sasa kwa sababu watu wanapinga, wametengeneza tena. Ndio unasikia kuna wadudu wengine wamekuja wa corona ambaye ni wabaya na wanashambulia kwa kasi sana kuliko ile corona ya kwanza. Kwa hiyo sasa wametengeneza tena ili kuwaingizia watu, alafu watu warudishe tena ndani. Sasa watu wanaporudishwa ndani, automatically uchumi wa kila nchi utakufa. Magufuli alikataa watu wasikae lockdown hapo kwa sababu alijua watu watakufa. Sasa kinachoendelea ni kwamba watu wanaondolewa uchumi mikononi. Nchi zina utawala za nchi katika dunia zinaondolewa uchumi mikononi mwao. Mwanadamu anaondolewa uchumi mikononi mwao. Na leo kanisa watu wanakimbia huku na huko. Niombee, nini nitajirike. Niombee nini. Mnakwenda vice versa na vitu vinavyofanyika hapa duniani. Huu ni wakati wa kung'ang'ana na Yesu, kwa sababu hata ukaombewa ukapata ulimwengu mzima, system itakufunga. System itakufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati wa kusimama na Yesu. Utambue siku ya leo alikuja kufanya nini hapa duniani. Yale ambao wanaoyafanya sasa hivi ni kuruhusu kwamba mataifa yote yakwame, na ndiko yanakoelekea sasa hivi. Ndio maana nasema mwaka unaokuja wa 21, kanisa tutegemee kitu chochote. Kama utakuwa hujaweza kujipanga hii dunia hii, utajikuta umepokea ile chapa. Kwa sababu mahali tulipofika sasa hivi na tunakokwenda kuingia, ambapo ndio mwaka wa 2021 hii 21, kama hautakuwa na nguvu za kiroho. Ndio maana nikakwambia kama ulikuwa unampa Mungu saa moja, mpe masaa 23. Kwa sababu huna unachohitaji tena kanisa leo. Huhitaji pesa, maana wenye pesa wameshindwa. Huhitaji chochote, hata mali, maana wenye mali wameshindwa. Kwa sababu tunakoelekea sasa na mfumo huo unaanza mwaka unaokuja, ni kwamba watu hawataweza kuuza wala kununua. Hautaweza kuweka hela benki wala kudraw hela benki. Hautaweza kuajiriwa, hautaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mtetemeko unaokwenda kutokea. Watu wanafikiri ni historia, inakwenda kuwa halisia. Kuna mtetemeko unaokwenda kutokea katika ulimwengu, kwa sababu system zote za ulimwengu zinakwenda kuunganishwa katika utawala huo mmoja. Na kwamba sasa ili fedha yako sasa hivi ulimwengu wote, nchi zote, uliza hata kama una mtu anakaa Marekani atakwambia kuna system inatengenezwa. Sasa hiyo ni system ambayo inaandaliwa na inaandaliwa kiteknolojia, kwamba kila mwanadamu anayeishi utakamatika tu akiingia kwenye kompyuta. Sasa hivi hata hapa Tanzania, kwa sababu kuna vitu vinafanyika watu hawaelewi kwa nini vinafanyika. Sasa hiyo ni namna ambavyo mwanadamu usifikiri. Ndio maana nikakwambia dunia ya nyuma hautakaa uione tena, kwamba dunia ambayo ulikuwa unaweza ukajificha kichochoroni na mtu asikuone, sasa hivi hata ukajifukia kwenye shimo utaonekana na utakamatika, kwa sababu ile system itakukamata. Na ni kwamba hautaweza chochote unachotaka kufanya hautafanya. Ndicho ninachotaka kusema kwamba kama tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa Kristo, jamani, tujiandae katika ujio wake, maana anakuja kulichukua kanisa, anakuja kufunua ule upendo wake wa tatu, ambaye kila mmoja aliyemwamini akaishi ndani yake ndio atakaouona. Maana unyakuo huo Biblia inasema kwamba atakuja kama mwizi. Wewe kama ulikuwa unaishi unacheza cheza na dhambi, hautamuona. Hautamuona. Utaona tu vitu vinatokea, lakini hautamuona. Utaweza, nisi niliwaambiaga nilivyoonyeshwa unyakuo wakati huo. Nilionyeshwa unyakuo nikiwa nafanya biashara, nimeitwa. Mimi nakazana na kazi, nakazana na kazi. Nimekaa kwenye ofisi yangu, naletewa sasa kwenye ofisi yangu nikiwa Moshi. Naletewa kwamba niko nakata nguo. Nikasikia nilisikia sauti ya tarumbeta ambayo sijawahi kuisikia ikilia hapa duniani. Mlio ambao niliusikia kama vile ulipiga ulimwengu mzima. Tulikuwa na mama mmoja rafiki yangu. Nikamwambia, sitamtaja jina. Nikamwambia hivi, wewe umesikia hicho kitu kinalia kwa nje? Akasema eh. Nikasema ni nini? Pale pale nikapata ufahamu, nikasema usikute ni unyakuo. Nikaacha zile nguo huyo, nikatoka nje. Nikifika nje nakuta watu wametaharuki kama vile na watu wamekaa wanashangaa. Naona tu vitu kama parachuti, badili parachuti zinashukaga, lakini nikaona kama vile inapanda. Nikarudi ndani kama yule mama, we Ni unyakuo. Yule mama akatoka, alikuwa anasukwa nywele huko ndani. Akaacha, akakimbia, tukaja nje. Sasa tumesimama tunaangalia. Tunaona kule mawinguni kuna hali fulani ambayo sio ya kawaida. Yaani vitu vinapanda na watu wengine wamekaa wanashangaa. Baadaye nikasema mbona sasa hatuendi? Tumeokoka na nahubiri Injili. Nikamwambia mbona sisi hatuendi? Tumekaa pale tunashangaa. Mara nikashangaa kitu kama sumaku. Nikaanza vupu, nikaanza kupanda. Huyo nikapanda. Nilirudia mawinguni. Sikufika mahali Kristo yupo. Nikarudi. Ile ilikuwa ni simu ya kuniamsha, a waking call, kwamba nikae tayari. Na wacha hii leo iwe ni a waking call kwako, kwamba tuache kufikiria mambo ya pilau, tuache kufikiria sijui nini nini, kwamba unaenda sijui kunywa soda unafanya tafakari. Kristo anarudi, anakuja kudhihirisha upendo wake watatu. Je, uko tayari? Na atakukuta ukiwa vipi? Kwa sababu uwezo wa kukabiliana na system inayopangwa sasa hivi na itakayoanza kutenda kazi hata kabla ile neema haijafungwa, kanisa hatuna. Hivi tu tuko kwenye neema, tunashindwa kukaa kwenye neema. Hii inayoandaliwa sasa hivi, kanisa hawataweza. Watauzwa, watu watajiuza kwa shetani wenyewe. Mtu atafika mahali atasema kwamba we wacha nifanye, we wacha nifanye, kwa sababu hautaweza kula. System yako ya maisha itakuwa blocked. Sasa huo ndo wakati ambapo mtu unakaa unasema kwamba kama mnaniua niueni, lakini sifanyi. Kama sasa hivi unatestiwa na shetani kwa kitu kidogo na hauna uwezo wa kusimama, utaweza hiyo? Ndio maana nikasema kanisa, kama ulikuwa umempa Mungu lisali moja, mpe masaa 23. Maana huna kitu chingine unachohitaji sasa hivi, unahitaji stamina ya kiroho. Stamina ya kiroho ambayo itakuwezesha kusimama wakati huu. Kwa sababu mpinga Kristo anaandaliwa na yuko system yake inaanza kutenda kazi. Na inatenda kazi. Wameshatengeneza na mfumo wa namna gani watu watakuwa wanauza na kununua. Kila kitu kinachouzwa hapa duniani ama kinachofaa, kinachotakiwa kiko pale. Hata ukikliki ukisema unataka saa itakuja, kalamu itakuja, chochote unachotaka kitakuja pale. Unataka speaker itakuja, unataka kiti zitakuja. Unachagua na bei, na wanakuambia itakupa siku ngapi mpaka ifike nchini kwako. Wewe unakwenda tu kulipa benki, ulipi pesa, maana ile kadi ulionayo ndio pesa ulionayo. Ndio tunaingia kwenye mfumo huo. Tunaondoka kwenye mfumo wa cash, tunaingia kwenye mfumo wa kadi. Na mfumo huo wa kadi ndio huo ambao system yako ili iweze kufanya kazi lazima uwe umesajiliwa na uwe umeipata hiyo chapa, hiyo ndio ya 666, ndio kadi hiyo itaweza kufanya kazi. Kinyume na hapo, hizi kadi zetu za benki tunazotumia sasa hivi kuna wakati zinaenda kukoma sasa, kwa sababu wanakamata system zote za benki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama mtanielewa, lakini neema ya Mungu itutoshe. Kuna kitu Mungu anataka tujifunze. Biblia inasema kwamba tukamshinda. Ni sisi sasa, kanisa linazungumziwa kwamba tukamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda wetu ambao hatukupenda maisha hata kufa. Hatuwezi kumshinda shetani ila tunamhitaji Kristo Yesu. Tunahitaji damu yake ndiyo itakayoweza kumshinda, kwa sababu ni damu yake ndiyo iliyoweza kushinda pale Calvary. Kwamba ile damu iliyomwagika pale Calvary ikaleta ukombozi, ndiyo damu ambayo sisi tunapoitumia tunakuwa na uwezo, tunapokaa ndani yake, tunapojichovya ndani ya damu hiyo, tunakuwa na uwezo wa kuweza kumshinda shetani. Na tunamshinda kwa jambo la pili, ushuhuda wa maisha yetu. Sasa hatuwezi kuwa watu wa kuomba sana na kumpiga shetani sana, maana hiyo ndio kazi ya kanisa leo. Kanisa hawana kazi nyingine, ni kupigana na shetani. Kila siku ni kupigana na shetani na kumponda na kumponda, lakini watafute kwenye ushuhuda. Na hatuwezi kumshinda shetani kama ushuhuda wetu hauna nguvu, kama ushuhuda wetu haujamthibitisha Kristo katika maisha yetu. Na hii sasa, ili kumshinda shetani kwa jinsi hiyo, twapashwa sasa kubadilisha mfumo wa kuishi kwetu. Ulikuwa na kauongo kadogodogo ambacho unafikiria kwamba ni hekima, acha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza katika majeraha yatokanayo na dhambi, vitu vidogo vidogo ambavyo tumekuwa tunaishi navyo tukifikiri kwamba ni vya kawaida. Na nafikiri Mungu ameleta hilo somo katika kutuandaa ili kuweza kuondoa yale makunyanzi kunyanzi, mawaa, madoadoa ambaye yamekuwa yanakaa katika mavazi yetu ya wokovu kila siku tukitembea nayo, lakini tuakili tu nimeokoka, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku ndani vazi, Bwana akilitazama vazi langu la wokovu halifai, kwa sababu ushuhuda wangu unakuwa ni mbaya. Una tabia ambazo zinaonekana ni za kawaida lakini ni za kibinadamu, kwa sababu sisi kama wana wa Mungu, sikiliza nikwambie, tabia zetu zapashwa kuwa za kifalme, za ufalme wa Mungu. Ndio maana siku moja nikasema kama Yesu alikuwa mwizi, halali yetu sisi kuwa waizi. Kama Yesu alikuwa muongo, halali yetu sisi kuwa waongo. Kama Yesu alikuwa mzinzi, ni halali yetu kuwa mzinzi. Lakini kama Yesu hakuyafanya hayo, sio halali yetu. Na kama Yesu hakuwa mnafiki, sio halali yetu. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunakaa navyo ndani, hivyo vitakuzuilia na vitampa shetani ama vinampa shetani nguvu ya kukushikilia, kwamba haya ambayo tunaojifunza yatakuwa kama historia kwako, lakini hayatakuwa halisia katika maisha yako, kwa sababu ili yawe halisia twapashwa kugeuka na kuyaishi hayo ambayo yataleta ushuhuda wetu kuwa mwema na kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Kristo Yesu alishafanya kazi hiyo na akaimaliza. Alifanya kazi akaimaliza, na shetani akapata hasira, akafanya vita na mwanamke aliyemzaa huyo mwanamume. Uzao, Biblia katika Mwanzo, wakati Mungu anatangaza habari ya ukombozi, Mungu alisema kwenye Mwanzo ile sura ya 3 akisema kwamba na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa chako, kwamba kanisa kwanza limefananishwa na mwanamke, na uzao wa mwanamke ambao Kristo Yesu, Mungu alikuwa anauzungumzia pale mwanzo ni Kristo Yesu kuzaliwa na mwanamke Bikira Maria asiyekuwa ambaye alipata mimba kwa uweza ama kwa njia ya Roho Mtakatifu, ambapo kazi hiyo Kristo Yesu alifanya na akaimaliza. Yaani kwa maana yake ni kwamba ushindi wetu ulishatangazwa tangu pale mwanzo. Yani kazi tulionayo sisi sasa sio, hatutafuti ushindi. Hatutafuti ushindi. Ushindi tulishashindiwa. Kama ni kazi Kristo Yesu alifanya, kama ni deni Kristo Yesu alilipa, kama ni chochote ambacho kilikuwa tumeshikiliwa nacho sisi, Yesu alimaliza. Anasema kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 14. Kwanza ukisoma hiyo Wakolosai wa kwanza sura ya 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Alitukomboa, alituokoa, akatukomboa, ashafanya hiyo kazi. Kwa hiyo sisi hatutafuti wokovu tena, hatutafuti ukombozi tena. Ukombozi ulishafanywa na alishatuingiza kukaa. Yani ni jukumu letu sisi kutambua hilo. Ndio maana leo tunajifunza ili kuweza kujua nini Kristo sio kwamba alizaliwa tu, kwa sababu mpaka leo kuna watu wanafikiri Yesu Kristo ni mtoto. Siku moja akaniambia, tena kumbuka ilikuwa ni wakati wa CHRISTMASS, akaniambia fundisha kanisa langu, mpaka leo watu wanafikiria kwamba mimi ni mtoto. Waambie nakuja, narudi kama mfalme. Mimi sio yule mtoto niliyekaa ama niliyekuwa kwenye hori ya ng'ombe. Ambia kanisa langu mimi narudi kama mfalme. Ni miaka 10 imepita tangu anasema hivyo, narudi kama mfalme, mimi sio mtoto tena. Lakini mpaka leo kuna watu wanafikiria kwamba Yesu bado ni mtoto, hajakuwa, hajafikia ule wakati. Na ndio maana watu wanaona kwamba bado yuko mbali sana. Nakwambia yuko malangoni. Ule umri wake wa kuja, ule umri wake wa kukua mpaka kufikia hatua ya kuja, katika miaka yake ya kupaa kwake mpaka mwisho wa yeye kuja kufunga kitabu cha neema umefika. Umefika. Sasa kanisa linapaswa litambue kwamba haya yote yalishafanywa kwa ajili yake, na kwa sababu yalishafanywa, je, yanipasa mimi Kuwa nani? Yanipasa mimi kuishi vipi? Biblia inasema katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, mstari wa 14 na 15, anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Umesikia hapa? Mtu asiwahukumu kwa mambo ya sikukuu yoyote, hata kwa njia ya sabato, kwa sababu yeye ni Bwana wa sabato. Sabato ilikuwa sabato ya siku wakati wa Agano la Kale. Mungu akaiweka ile siku kumwakilisha. Ndio maana katika wokovu hatuna siku, tuna Kristo Yesu ambaye anadumu ndani yetu na ibada isiyoisha na kuzimia ndani yetu. Sasa usikae ndani ya wokovu kwa kutimiza siku kama sheria, kwamba leo Jumapili naenda kanisani, wiki nzima utashukuru wakati unalala, lakini hauna story na yeye, yani haishi ndani yako wala wewe huishi ndani yake. Biblia inatuambia kwamba tulishaondolewa kwenye hiyo, hatuhukumiwi tena kwa siku wala hatuhukumiwi tena kwa kitu kiwacho chochote, kwa sababu Kristo haishi ndani yetu. Na kama Kristo haishi ndani yetu, yeye ndiyo mwisho wa Sabato, na yeye ndiyo Bwana wa Sabato, na yeye ndiye alikuja sasa ili sisi tuweze kuwa washindi. Akatulipia deni kama tulivyosoma pale juu, akagongemelewa pale msalabani. Hasa hilo ndio kusudi la kuzaliwa kwake. Sasa unaposherehekea kuzaliwa kwake Kristo, usisherehekee kwamba Yesu amezaliwa. Sherehekea kwamba ukombozi wangu ulikuja wakati huu. Kwa sababu kitendo cha yeye kuacha enzi na mamlaka akaja akazaliwa kama mtu, kwanza kukubali tu kuvaa ule mwili, huo ulikuwa ni ukombozi kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ulikuwa ni ukombozi kwa mwanadamu, kwa sababu kumbuka kwamba shetani alikuwa na nafasi kubwa sana akiwa kama Luciferi kubwa, na sisi hatujaweza kufanya kile anachofanya yeye. Leo hii hata watu sifa ndio mnaringa, mnafikiri kwamba ndio shetani alikuwa na kila kitu kule ndani. Usingehitaji mpiga keyboard, usingehitaji kutafuta mtu wa gitaa. Watu watano wote walikuwa ndani ya mtu mmoja. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kazi aliyoifanya shetani kama Luciferi hatujaweza kuifanya hata sisi mpaka leo hii. Hatujaweza. Lakini siku alipomwasi Mungu, Mungu akumpa nafasi ya kumrejesha tena. Lakini wewe mwanadamu aliyekufinyanga na udongo, ambaye mpaka leo bado hujaweza hata kutambua heshima yake ni nini katika kuacha enzi kuja hapa duniani, bado anakupa nafasi ya upendeleo. Tuitumie nafasi hii vizuri. Leo hii kama unajua kwamba Kristo alizaliwa, basi azaliwe kwako, uishi naye. Yaani kama siku zote, miaka yote, siku za CHRISTMASS ulikuwa unaishi ukijua amezaliwa alafu unaendelea na biashara zako, leo wacha azaliwe kwa upya kwako. Wacha leo iwe ni siku mpya kwako ya yeye kuzaliwa kwako. Najua umeokoka, nafahamu, lakini wacha Kristo Yesu azaliwe na aishi na adumu ndani yako. Huo umeanza maisha mapya ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wake, sio kwa ajili ya kuishi hapo. Ulimpokea Yesu ili uishi na Kristo, lakini sasa kubali akae ndani yako ili uwe na nafasi siku ile anapoleta udhihirisho wa upendo wake watatu, anapokomesha neema, upate nafasi ya kwenda. Maana hiyo ndio itakuwa siku ni ya hatari. Achana na hii ya kuokoka, achana hii, kwa sababu hata mwizi pale msalabani alipewa dakika ile last minute, alipewa nafasi pale msalabani akaokoka. Lakini hii tunayoiendea hii sio ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hii ndio inazungumzia ukomo wa maisha yako ya umilele, unaanzia hapo. Ukomo wa maisha yako ya hapa na mwanzo wa maisha yako ya umilele yanaanzia hapa. Kwa hiyo a slight mistake, kosa lolote dogo litakalofanyika kwenye maisha yangu, Kristo Yesu akaja akafunga kitabu cha neema na mimi nikashindwa kupata ile nafasi ya upendeleo ya upendo wake, kukaa naye kwenye karamu, nimepotea. Kwa sababu kama kwenye neema hii haukuweza kuitumia neema yake ambaye alimwaga damu yake, una uwezo wa kumwaga damu yako wewe kikuu? Maana ndio kipindi tunachokiendea.
Sasa hivi tunasema habari za wokovu, watu wanafikiri kama hatuna akili nzuri. Tuna akili nzuri sana zilizookoka, zinazomjua Mungu. Kwa sababu tunafunga kipindi hiki, Kristo Yesu anatuhamisha katika kipindi hiki, kipindi ambacho kinakwenda kuanza. Ndio ninachosema kwamba kanisa watu wajiandae, kanisa watu wajiandae, kanisa watu wajiandae. Kipindi tunachokwenda kuingia ni kipindi ambacho hautaisikia injili unaisikia leo, utaitafuta hautaiona. Oh, Yesu. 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 Oh, hallelujah.
Uso wako Baba,
Yesu. Uso wako uwe kwetu Bwana. Oh, Yesu.
hakuna kuabudu,
Rehema zako zikaonekane kwake leo. Ukathibitike kwake leo Bwana.
sina ya kutegemea,
Rehemu Baba. Rehemu makosa yake Bwana. Kampe kuanza upya nawe Bwana. Baba, ninakusihi, mpe nafasi nyingine Bwana. Mpe nafasi nyingine Bwana. Rehema yako ikajulikane kwake.
uso wako
Rehema yako ikafunuliwe kwake. Rehema yako Bwana ikafunuliwe kwake. Oh!
na kuabudu, sina ya kutegemea,
Rehema zako Baba. Rehema zako Baba. Rehema zako Baba.
uso wako Yesu, uso wako
Yesu.
na kuabudu,
Yesu. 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 Yesu rehema.
sema Yesu,
Achilia rehema zako juu ya mchoni wako. Ninamweka wakfu mikononi mwako Bwana. Naomba neema yako Bwana ikajifunue kwake. Oh, ukombozi wako Bwana ukadhihirike Bwana. Achilia nguvu zako na uwezo wako juu ya maisha yake Bwana. Oh, liboshakara Baba. Nafunga mamlaka ya kuzimu inayotenda kazi ndani yake, inayomfuatilia, inayomshikilia, kila mamlaka inayoinuka kinyume na maisha yake ya kiroho naifunga
sema Yesu wangu, unapozuru,
Navunja mamlaka ya kuzimu inayojifungua kwake katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za kichawi zinazoelekezwa kwake ninazivunja katika jina la Yesu.
tena Yesu wangu,
Bwana Yesu, dhihirisha uwezo wako, uponyaji wako upenye ndani yake, ukombozi wako upenye ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye uwezo, naweka wakfu mikononi mwako. Naomba neema yako
unapozuru,
ninawaacha chini ya mkono wako ulio hodari watakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
oh, tena Yesu wangu, unapozuru,
Weka mkono wako kifuani, moja nyosha juu. Tunatamani kuona upendo wake Kristo Yesu ukiambatana nasi.
yes,
Tunatamani kuona rehema zake zikitembea pamoja nasi. Tunatamani kuona mkono wake ulio hodari ukiwa juu yetu katika maisha yetu, ukituletea ushindi katika maisha yetu.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Mwokozi wangu.
Wewe ni Mwokozi wangu.
Wewe ni mkombozi wangu.
Wewe ni mkombozi wangu.
Niko mbele zako, maana unanijua.
Niko mbele zako, maana unanijua.
Maisha yangu unayajua, njia zangu nazijua, mwenendo wangu naujua, kutafakari kwangu na kujua.
Maisha yangu nayajua. Njia zangu nazijua. Mwenendo wangu naujua. Kutafakari kwangu na kujua.
Ninakusihi Bwana, achilia rehema zako zikawe juu yangu, achilia mkono wako ukawe juu yangu, achilia neema yako ikanitoshe mahali popote nilipopungukiwa na neema yako, hata nikaitalifa nikafika mahali pa kupata itilafu.
Ninakusihi Bwana, achilia rehema zako zikawe juu yangu. Achilia mkono wako ukawe juu yangu. Achilia neema yako ikanitoshe mahali popote nilipopungukiwa na neema yako, hata nikafika mahali pa kupata hitilafu.
Bwana Yesu, naomba asubuhi ya leo rehema zako zikatembee katika maisha yangu, maisha yangu yakageuke na kukuishia wewe.
Bwana Yesu, naomba asubuhi ya leo rehema zako zikatembee katika maisha yangu, maisha yangu yakageuke na kukuishia wewe.
Asubuhi ya leo badilisha historia ya maisha yangu ya wokovu.
Asubuhi ya leo badilia historia ya maisha yangu ya wokovu.
Asubuhi ya leo badilisha historia ya maisha yangu ya kuishi hapa duniani.
Asubuhi ya leo badilisha historia ya maisha yangu ya kuishi hapa duniani.
Asubuhi ya leo badilisha historia ya maisha yangu ya safari yangu ya mbinguni.
Asubuhi ya leo badilia historia ya maisha yangu ya safari yangu ya mbinguni.
Siku ya leo iwe ni hatua yangu ya kwanza pamoja nawe.
Siku ya leo iwe ni hatua yangu ya kwanza pamoja nawe.
Mahali nilipovuruga, Bwana Yesu, leo hii weka alama ya kuweka kutenganisha nyuma yangu na mbele yangu.
Mahali nilipovuruga, Bwana Yesu, leo hii weka alama ya kutenganisha nyuma yangu na mbele yangu.
Leo hii nikatembee na wewe katika safari yangu ya wokovu, nikauone wema wako katika maisha yangu, nikaone utukufu wako ukinizunguka, nikaone nguvu zako zikiwa juu yangu, nikaone Baba utukufu wako ukitembea nami.
Leo hii nikatembee na wewe katika safari yangu ya wokovu. Nikauone wema wako katika maisha yangu, nikauone utukufu wako ukinizunguka, nikaone nguvu zako zikiwa juu yangu, nikaone Baba utukufu wako ukitembea na mimi.
Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako katika jina la Yesu.
Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako katika jina la Yesu.
Maisha yangu nayaweka mikononi mwako, upendavyo Baba ukayafanye, upendavyo Baba ukayaongoze kupitia Roho wako Mtakatifu.
Maisha yangu nayaweka mikononi mwako, upendavyo ukayafanye, upendavyo Baba ukayaongoze kupitia Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo najitiisha chini ya mamlaka yako kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu Kristo najitiisha chini ya mamlaka yako. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, chukua mamlaka juu ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu, chukua mamlaka juu ya maisha yangu. Natamani kufika katika mwisho mwema.
Natamani kufika katika mwisho mwema.
Ni wewe unayeweza kunifikisha.
Ni wewe unayeweza kunifikisha.
Maisha yangu nayaweka mikononi mwako, nifikishe Roho Mtakatifu katika ufalme nilioahidiwa.
Maisha yangu nayaweka mikononi mwako. Nifikishe Roho Mtakatifu katika ufalme nilioahidiwa.
Niwe na mwisho mwema wa kuishi kwangu hapa duniani, na hatimaye nikamuone Kristo nikiwa na furaha na sio katika majuto.
Niwe na mwisho mwema wa kuishi kwangu hapa duniani, na hatimaye nikamuone Kristo nikiwa na furaha na sio katika majuto.
Roho Mtakatifu, nakuhitaji ukaniongoze, nakuhitaji ukanifundishe, nakuhitaji ukanishauri, nakuhitaji ukanisaidie, nakuhitaji ukanifariji pia ninapopita katika magumu.
Roho Mtakatifu, nakuhitaji ukaniongoze, nakuhitaji ukanifundishe, nakuhitaji ukanishauri, nakuhitaji ukanisaidie, nakuhitaji ukanifariji ninapopita katika magumu.
Maisha yangu nayaacha mikononi mwako.
Maisha yangu nayaacha mikononi mwako.
Kwa utukufu wako Mungu Baba, nimejikabidhi.
Kwa utukufu wako Mungu Baba, nimejikabidhi.
Neema yako na ikanitoshe kuanzia sasa na hata milele.
Neema yako ikanitoshe kuanzia sasa na hata milele.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Baba, nakushukuru. Asante kwa wema wako.
Asante kwa sababu wewe ni mwema kwangu Bwana.
Asante kwa matendo yako makuu.
Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetuma kwangu Bwana.
Asante kwa uaminifu wako. Oh.
Asante kwa ajili ya maisha yangu Bwana. Asante kwa ajili ya kugusa Bwana sehemu ya maisha yangu. Asante kwa sababu kusema na maisha yangu Bwana.
Asante kwa wema wako.
Asante kwa kusema na moyo wangu asubuhi ya leo.
Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa leo umetufundisha yatupasao kufanya katika maisha yetu, yatupasao kuishi kwayo katika maisha yetu.
Asante kwa sababu Bwana umenibadilisha. Asante Bwana kwa sababu umenipa neema. Asante Jehova kwa sababu umenirehemu. Asante kwa neema yako Yesu. Asante kwa wokovu wako.
Maisha yetu Baba yako mikononi mwako.
Asante kwa kuacha enzi yako mbinguni ukashuka duniani kuja kunikomboa mimi, kuja kunitakasa mimi, kuja kunifia mimi, kuja kuniokoa mimi.
Kila nafsi iliyoko mahali hapa naiweka wakfu mikononi mwako Baba, asipotee hata mmoja. Siku ile kwenye karamu tukaonane wote tukikushangilia.
Asante kwa sababu ni mwema Bwana. Tunaomba Jehova kaendelee kutushikilia mkono wako Bwana, ukaendelee kuwa na mimi.
Kila mmoja mpe nafasi hiyo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Mkono wako Bwana ukaendelee kuwa na sisi, ukaendelee kunigusa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Shangilie Bwana kwa makofi naporudisha kipindi kwa mchungaji.
Haleluya, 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 haleluya.